Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema tulipofikia sasa kwenye wizara hii ya madini, tusirudi nyuma, tusikatishane tamaa, tuangalie wapi ambapo tuna mapungufu, tubadilishe, twende mbele. Na mfano mzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukaona leo wakati unatangaza wageni pale, ni wizara ya kwanza ambayo mabenki yote yamehudhuria hapa, kwa sababu wanajua hii wizara ni pesa. Tusirudi nyuma, Mheshimiwa Naibu Spika, turekebishe yale mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye kipindi cha miaka 5. La pili, Mheshimiwa Spika, nilitaka kushauri kwenye upande wa Tanzanite. Mimi ni mjumbe wa kamati. Serikali lazima tuje na utaratibu mpya, na ni lazima tuambizane ukweli, na Mheshimiwa Rais ametuambia tuseme ukweli. Ni aibu kubwa sana kuwa na taifa ambalo linasachi watu kwa kuvua nguo. Hii haiwezekani. Sisi tumeenda kama wajumbe, mimi nimejionea mwenyewe mwanajeshi ambaye ni jeshi tunaloliamini anafanya kazi ya kusaji wa Masai. Hii ni dharau ya hatari. Mheshimiwa Naibu Spika, hata kama kuna mtu alikamatwa, nyie ambao hamjapita kwenye machimbo, mtu anaweza kukaa huko maduarani akakaa wiki nzima hajapata hata 500. Kwa hiyo mtu ukimkamata anakagonga ka shilingi 2000 inasababisha watu wasachiwe kuvuliwa nguo. Kweli una benefit nini na kajiwe ka shilingi 2000? Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru sana ile timu ya Mheshimiwa Spika Ndugai alipounda timu kwenda kuchunguza Mererani. Ilifanya kazi nzuri sana ikiongozwa nadhani na Doto au na wajumbe wengine. Lakini baada ya hapo tume hiyo ndio ilimuondoa hata ndugu yangu Simbachawene. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais aliunda tume iliyoongozwa na kina Profesa Mruma na kina Kabudi ya kuchunguza mgogoro wa Mererani. Baada ya kutoa taarifa, alionekana yule ni mwizi na akakubali kulipa. Sasa Mheshimiwa Spika, tunatafutiana ajali. Kama mtu ameshakiri na amehojiwa na timu ya maprofesa, ameshakiri kuachia mgodi, anaitwa bungeni kuja kuhutubia kamati. Yaani criminal tunaanza kuwaleta bungeni. Tunarudi kubaya. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Waziri, tulipo ni kuzuri, tusikubali tena kurudi nyuma. Swala lingine nazungumzia CSR. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka Geita. Tulipiga makofi mengi sana. Tunapata, alhamdulillah, tunapata CSR bilioni 10 kwenye halmashauri yetu. Lakini hii CSR yani haina mpangilio, ni kama ni kitu tu limetupwa, Mheshimiwa Naibu Spika. Yani halina mwenyewe. Wizara ya Madini na TAMISEMI, ni nini kiliwafanya mkatoa uhuru wa kumwachia mkuu wa mkoa anakuwa anatuamlia sisi? Yaani mkuu wa mkoa amepewa mamlaka ya kuamua hela za halmashauri, kajenge darasa, kajenge hoteli. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vitu vingine vinauma. Najua ninachokiongea Mheshimiwa Waziri unakijua. Mimi ninazo nyaraka hapa. Kwa mwaka mmoja halmashauri ya Geita na Geita mjini, mkuu wa mkoa na timu yake wamejilipa posho milioni zaidi ya 600. Hii ni kitu haiwezekani, ninao ushahidi hapa. Kwa nini hizi pesa za CSR zisitumike kwenye halmashauri yetu? Watu wa GGM wao waje kufanya kama ukaguzi na manunuzi yote yafanyike procurement ya kwetu ya halmashauri. Tofauti na ilivyo sasa, mmempa mamlaka mkuu wa mkoa kuingia kama waziri anasema sitaki hiki, nataka hiki. Sasa sisi tuna kazi gani kama halmashauri? Niombe sana Mheshimiwa Waziri, ukinyanyuka hapa uje na hayo majibu. Lakini Mheshimiwa Waziri, wachimbaji wadogo wanafanya kazi kubwa sana, na tunapolilia maeneo mkubali kuyaachia. Natoa mfano kule Geita, kuna eneo kule Busora linamilikiwa na TLS, miaka nenda rudi miaka rudi, wachimbaji wanachimba kama mbaiwai. Alafu hapa tunajisifu tunakusanya kutoka kwa wachimbaji wadogo. Ni kwa nini Mheshimiwa Waziri usitamke leo kwamba lile eneo huachie vijana wetu waweze kuhangaika, kwa sababu hata muda wa leseni umeshamalizika? Lakini lingine nilikuwa naomba serikali mzungumze lugha moja. Mheshimiwa Spika, jana umezungumza kitu kizuri sana kwamba serikali ni moja.
Inakuwa na kauli tofauti. Wizara ya Madini inatoa leseni. Ukitoa leseni, ukipeleka kule unakutana na DC na maamuzi yake. Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki kuwa mwongo. Nenda Bariadi leo, leseni zina karibu miezi 6, DC amekataa. Sasa nauliza wizara na DC nani mkubwa? Zungumzeni lugha moja. Kama mnataka leseni atoe mkuu wa wilaya, tusihangaike kuja kutupa nauli zetu huku, tukae na wakuu wa wilaya wamalize. Mtu anakuja anakaa mwezi, anarudi kile anakutana na DC. DC naye ana masharti yake, anataka kufuta leseni. Tanzania gani hii? Ni vizuri.